Leseni iliyopo ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 48. Ndio ukubwa wa leseni hiyo. Kilomita za mraba 48 ni sawasawa na ekari 11,000. Ndio ukubwa wa eneo la leseni tulionayo. Ndio ukubwa wa eneo la leseni. Humo ndani najua kuna wananchi wana mashamba yao, si ndio? Humo ndani kuna wananchi wenye mashamba yao, na sheria ya madini inasema vizuri, ili uweze kuitumia haki madini lazima uwe umemalizana na mtu mwenye haki ardhi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amenielekeza nije niwaambie maneno yafuatayo. Kwenye leseni ile kubwa, ndani ya leseni kubwa walikuwemo wachimbaji wadogo ambao walikuwa wameshaingia makubaliano na mikataba yao na watu wenye mashamba, walikuwemo ndani ya leseni ile kubwa. Ndugu zangu Wananditi, eneo la kilomita za mraba 45, Mheshimiwa Rais ameelekeza lipewe shirika la madini la taifa STAMICO kwa ajili ya kuanza uchimbaji mkubwa ndani ya miezi 18 baada ya kupewa leseni. Mnapaswa kuanza uchimbaji mkubwa kwenye eneo hili. Eneo la kilomita za mraba 3.99 walipokuwepo wachimbaji wadogo, Mheshimiwa Rais amenielekeza niwarasimishe na niwapatie leseni kuanzia muda mchache ujao, mwanze kumiliki kihalali maeneo hayo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na kwa sababu hiyo, namwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini kukasimisha mamlaka ya ugawaji wa leseni katika eneo hili kwenda kwenye kamati ya usalama ya wilaya ya Nachingwea badala ya Wizara ya Madini makao makuu. Kwa utaratibu mzima wote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna ukasimu kwenu, wewe na timu yako nzima kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, mtapewa maelekezo. Sitegemei kuona mgogoro wa aina yoyote, sitegemei kuona maamuzi haya yanakuwa chanzo cha kuwafanya mfarakane na kusababisha migogoro. Mheshimiwa Rais ameifanya kwa nia njema, nendeni mkaitunze nia njema hiyo.
Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa katika sekta hii ya madini, wewe ukiwa ndio msaidizi wake namba moja. Sasa kile ambacho mmekuja kukusema leo hii, sisi kama wilaya, kamati ya usalama wa wilaya, tutakwenda kusimamia maelekezo yako, maagizo yako. Hatutakuwa na kigugumizi kwenda kuyatekeleza na kuyasimamia.
Kipindi kifupi tumeendelea kufanya makubwa hapa mkoa wa Lindi. Mnakumbuka maonyesho ya madini kwa maana Lindi Expo, shirika lilishiriki kuanzia mwaka juzi tulikuwepo, mwaka jana tulikuwepo, mwaka huu tulikuwepo, na pia tukatoa mafunzo kwa wazalishaji wa chumvi mkoa wa Lindi na Mtwara. Lakini taarifa nyingine njema kwa wanalindi wote kupitia Wananditi ni changamoto iliyokuwa inasumbua mikoa miwili hii ya wazalishaji wa chumvi Mtwara na Lindi, changamoto ya swala la soko la chumvi. Kupitia ushirikiano tuliokuwa nayo na ofisi ya mkuu wa mkoa na Lirema pamoja na Wizara ya Madini, tayari tumeshapata suluhisho pale Nangurukuru, kiwanda kinakamilika.